Ndugu zangu katika iman, tupo katika mwezi wa Shaaban. Leo ni tarehe 19 mwezi wa Shaaban mwaka 1446 Hijiria, tukiwa tumebakiwa na siku 11 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya njema, na wale wenzetu ambao ni wagonjwa Allah awape afya njema, na wale ambao wenye dhiki mbalimbali Allah awaondolee dhiki. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakaribia, tukumbushane haya. Leo tutazungumzia babu qadai hawaijil muslimin, mlango unaoelezea kutatua, kusaidia shida za Waislamu. Umepata habari mwenzako ana dhiki fulani, ana shida fulani, na uwezo ule unao wewe, ama uwezo ule huna, lakini unaye mtu unaweza ukamshawishi akamsaidia mwenzako na wewe unapata. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafailihi, anayesaidia kuelekeza jambo la kheri likafanyika, basi na yeye anapata thawabu za yule aliyelifanya. Tunakwenda katika sura ya 22, Suratul Hajj. Allah anasema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, enyi Waislamu, wanamume kwa wanawake, vijana kwa watu wazima, matajiri, watu wa kawaida, waf'alul khaira, fanyeni kheri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kheri, fanyeni kheri ili mpate kufaulu, hata kipande cha tende. Mtume anasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, jiepusheni na kuingia motoni angalau kwa kufanya kheri, kwa kutoa kipande cha tende. Maanake ina maana kipande cha tende inaweza kuwa ni sababu ya wewe kukutoa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ni aya katika Suratul Hajj aya 77. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qal, amesema almuslimu akhul muslimi, Muislam ndugu yake ni Muislamu, Muislam ndugu yake ni Muislamu. Ikiwa ni Muislamu yupo Zambia na wewe upo Tanzania, midhali ni Muislamu, huyo ni ndugu yako. Ni Muislamu yupo Somalia na huyu yupo Ethiopia, ni ndugu. Muislamu yupo Uarabuni na huyu yupo Afrika, huyu ni Muislamu. Muislamu Mdengereko na huyu ni Mchaga, lakini wote ni Waislamu, hao ni ndugu. Na kuendelea, Mtume akasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo la yadhlimuhu, asimdhulumu haki yake. Tumeelewana ndugu zangu? Wala yuslimuhu, wala asimsaliti. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, man kana fi hajati akhihi, yule ambaye anayeshughulikia matatizo ya ndugu yake, ama ni dada anamsaidia dada mwenzake, ama ni dada anamsaidia kaka, ama kaka, yani mwanamume anamsaidia mwanamume au mwanamke, kwa sababu ni Muislamu amepata anadhiki naye, kana Allahu fi hajatihi, naye Allah anasimama katika matatizo yake.
Anasimama katika matatizo yake. Sasa katika mwezi kwa mfano huu wa Ramadhani na kuendelea, unawajua kuna watu ambao futari yao ni ya dhiki na daku kutokana na hali zao, lakini ukamtafuta mtu angalau akampa sukari, unga, ngano au tambi au mafuta au akampa chochote anachokiweza, lakini wewe ni sababu na wewe unapata thawabu za yule aliyetoa. Mtume akasema, waman faraja an muslimin kurbatan, na yoyote atakayesimama kutatua matatizo ya Muislamu mwenzake, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumil qiyama, naye Mwenyezi Mungu atamtatulia matatizo yake katika matatizo ya siku ya Kiyama. Wakati tumefufuliwa sote, unakwenda pale, amali zako ni ndogo sana, lakini kuna mtu Muislamu uliwahi kumsaidia katika dhiki nzito sana sana. Unakwenda unajikuta unawekwa katika rehma za Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna mtu ulimsaidia. Mtume akasema, waman satara musliman, na Muislamu atakaye mstiri Muislamu mwenzake katika jambo zito, jambo zito linamkabili, ukamsaidia Muislamu mwenzako, satarahu Allahu yaumal qiyama, naye Allah atamstiri siku ya Kiyama. Pahala ambapo labda ungefedheheka, ungedhalilika, lakini kuna Muislamu mwenzako ulimstiri katika jambo lake ambalo lingemvunjia heshima yake, utu wake, angekosa raha yeye na familia yake, lakini wewe umemstiri. Hadithi hii rawahu al-Bukhari fi kitabi al-Madhalim, mlango unaoitwa babu la yadhlimu al-muslima, babu la yadhlimu al-muslimu al-muslima. Vile vile katika Sahih Muslim katika kitabu al-Birri, babu tahrimu dhulm. Kwa Imam Muslim ni hadithi ya 235. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho Waislamu kwamba tusaidiane, si Ramadhani tu, hata baada ya Ramadhani tusaidiane. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, ndugu zangu, anaisimulia Abdullah au Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi, jina maarufu sana ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man, Muislamu yoyote, ni mwanamume mwanamke, nafasa bimaana azala, man nafasa an mu'minin kurbatan, Muislamu yoyote atakayemuondolea Muislamu mu'mini mwenzie tatizo, anahitaji kupata afya, anahitaji kupata sijui ada ya mwanaye, anahitaji hajala chakula, kodi ya nyumba, ana shida yoyote, ukamuondolea min kurabi dunia, katika matatizo ya dunia ukamsaidia, umepata habari, nafasa Allahu anhu kurbatan, naye Mwenyezi Mungu huyu aliyemsaidia Muislamu mwenzake kumuondolea matatizo, naye siku ya Kiyama Allah atamuondolea matatizo, min kurabi yaumil qiyama, katika matatizo ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu, mnaliona hili jua hapa lilipo, tunapiga kelele sana, jua ni kali sasa Dar es Salaam, jua ni kali sana na joto ni kali sana. Hali hii ni hatari, joto ni kali sana, lakini madhambi yetu. Sasa hili jua hapa lilipo, kama wanavyotuambia wataalamu, wanasema kutoka katika ardhi kwenda lilipo jua ni umbali wa kilomita milioni 99. Wengine wanasema ni umbali wa kilomita milioni 150. Hili jua tunalisikia hapa. Je, hiyo siku ya Kiyama tutakapofufuliwa, yuhsharu nnas yauma alqiyama, watafufuliwa watu siku ya Kiyama. Mtume akasema hufatan uratan, Watakuwa hawana viatu tena watakuwa uchi. Siku ya Kiyama tutafufuliwa, ni mimi na wewe. Mimi unayeniona hapa shekhe wako, siku ya Kiyama ninafufuliwa uchi, na wewe utafufuliwa uchi. Hakuna atakayefufuliwa hivi kirahisi rahisi siku ya Kiyama. Haya huyaamini, subiri subiri uone. Watadnu shams au tunna shams, jua litasogezwa bimikdari milin, kiasi cha kutoka jua lilipo na utosi wa mwanadamu maili moja. Maili moja jua litasogezwa, na ardhi hii tulionayo itabadilishwa. Kwanza tumefufuliwa hatuna nguo, jua limesogezwa maili moja, halafu hatuna viatu, chini tunakanyaga namna gani? Tutafufuliwa siku ya Kiyama. Haya huyaamini, umeamini hukuyaamini, utayaona hiyo siku. Lakini anachosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiamini. Unaweza ukakomenti ukatoa hoja, wengine wanakuwa na hoja za ajabu ajabu, lakini siku ya kikupata ndio utajua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayemuondolea mwenzake matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama, Allah naye atamuondolea matatizo. Mtume akasema waman yassara ala mu'sirin, na atakayemfanyia wepesi. Yassara ala mu'sirin, qala alulama bil ibrai au al intidhar, yani labda mtu unamdai, ana jambo ambalo inabidi umtendee, ukamwambia usiwe na wasiwasi, taratibu taratibu, kiasi ulichopata nisaidie, ulichojaliwa niletee, usipate tabu. Ukawa namna hii. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Yassara ala muhsirin. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, naye Allah atamfanyia wepesi huyu Muislamu mwenzake aliyemfanyia wepesi. Umemfanyia subra, ni jambo linamdhikisha, lakini wewe ukamfanyia subra. Mtume akasema waman satara musliman, na atakaye mstiri Muislamu fi dunya, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, naye Allah atamstiri duniani na akhera. Mtume akasema wallahu fi auni al-abdi, Allah anasimama katika kumsaidia mja wake. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, kwa muda ambao yule naye yupo katika kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo wakati mwingine na wewe matatizo yako yanatatulika, kuna watu ambao umewasaidia bado wanakutaja kwa kheri. Kama sio yule ustazi, ningedhalilika. Kama sio yule dada, Allahu akbar, wallahi ningeaibika, ningedhalilika. Kama si hao jamaa, kama na maana Mwenyezi Mungu anaona, na kila anapokuombea dua malaika wanaitikia amin amin. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, limadha tuaminun, mbona mnaitikia amin? Allah anajua kwamba unamuombea dua njema yule aliyokusaidia. Malaika wanamwambia yuaminu ala man aanahu fi maana alhadith, au malaika wanamwambia Allah, tunaitikia amin kwa sababu kuna mtu anamuombea dua njema yule aliyemsaidia. Sasa ndugu yangu Muislamu, mwezi wa Ramadhani umemjengea mtu mazingira. Baada ya kumjengea mazingira, amepata nafasi ya kufutari yeye na familia yake. Mwezi mzima hajui kitu kinachoitwa njaa, ni saumu tu, futari, daku. Anapata futari ambayo vyakula ambavyo hata miezi mingine hajawahi kuvipata, lakini kwa sababu ni wewe unamsaidia. Ndugu zangu, haya tujitahidi tuyafanye, kila mmoja ajitahidi. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, na yoyote atakayepita katika njia Ama amefanya jambo ambalo lile jambo analolifanya anataka kusoma, ama ye mwenyewe si msomaji, lakini amechangia usomaji wa mtu kusoma kumjua Allah, amechangia kumnunulia vitabu, madaftari, amemchangia usafiri wa kwenda kusoma, amemchangia labda jambo fulani, amemchangia labda ni vijana wapo pahala wanasoma Qur'an, wapo katika boarding, yeye anachangia chakula chao cha miezi mitatu, lakini yeye kachangia. Mtume akasema sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, huyu ambaye aliyekuwa anatafuta asome, Allah anamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi, lakini yeye si msomaji, lakini amechangia usomaji wa wasomaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah. Sikilizeni vizuri sana haya maneno. Ikiwa watakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yani wakakusanyika watu katika msikiti, yatluna kitab Allah, kilichowakusanya pale ni kusoma Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, wakawa wanafundishana, bainahum, wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakinatu, wanateremkewa na utulivu wa Allah. Watu wamekaa pahala labda wameshaswali al-asri au dhuhuri au maghribi au fajiri, wana kikundi chao cha watu watatu, wanne, watano, kwamba bwana, kwa wiki sisi tutakutana, wanasomeshana, huyu anasoma, huyu anasoma, kama kuna nini huyu anarekebishwa, sawa. Wale watu wanateremkiwa na utulivu wa Mwenyezi Mungu. Wa ghashiyatuhumur rahma, wanafunikwa na rehma za Allah. Wa haffatuhumul malaika, wanazungukwa na malaika. Wa haffatuhumul malaika, wanazungukwa na malaika. Yani wakati wao wanasomeshana pale, malaika wamewazunguka, huwaoni, lakini malaika wamewazunguka. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah anawataja, anawaambia malaika kule mbinguni na popote walipo, mnawaona hawa kilichowaweka hapa msikitini, hao wanasomeshana Qur'an, wanasoma maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake ni kwamba mtu akimaliza kusali, yani uwepo uradi. Kwa mfano, kuna msikiti mmoja ambao mimi naswali alfajiri Magomeni, ni msikiti wangu wa alfajiri, au kama uko mbali kidogo, lakini alfajiri alhamdulillah, hakuna swala ambayo ndugu yangu Muislamu ukiiswali unaona raha sana kama swala ya alfajiri, na hakuna utulivu mimi ninaupata mimi kama mimi nikipata salatu alfajiri jamaa, wallahi kutwa nzima najisikia faraja sana sana. Lakini nikipitwa na salatu alfajiri jamaa nikaja nikaiswali ima nyumbani, yani sina raha, kwa sababu salatu alfajiri ukiiswali kwa jamaa unapata thawabu za mtu ambaye amekesha usiku mzima anaswali. Na ukiswali salatu isha jamaa unapata thawabu za mtu ambaye nusu usiku anaswali. Waislamu wenzetu, ndugu zetu, rafiki zetu, hongereni mnaokaa jirani na misikiti. Raha sana, wallahi raha. Unakaa jirani na msikiti, neema kubwa sana. Unakuja salatu alfajr, salatu isha, huna pressure, unaswali kwa utulivu, unaleta nyiradi kwa utulivu, labda una dharura ya kutoka sawa, lakini unakuwa na amani sana. Kwa hiyo wale ambao mlioko jirani na misikiti, hongereni sana, wallahi hongereni. Chukua majumba kama haya, maapartment yapo hapa Kariakoo, sawa. Yani mtu anapita na salatu alfajiri ni msiba mkubwa.
Mtu yuko majumba haya ya kawaida ya chini, mtu anapita na salatu alfajr, na kuna wengine anaamka mapema saa 10 ameshavaa tracksuit na gym na masikioni amevaa headphone inampigia music, anakimbia saa 11:15 music, sababu ajenge afya, yani asiumwe, asife mapema. Unajidanganya. Fanya mazoezi, piga gym ya kimataifa na ya kitaifa na ya kijiji, utakufa, lazima ufe. Lakini hakuna mafanikio mazuri kama nini? Salatul fajr. Na unaposali salatul fajr jamaa jamaa, la ilaha illa Allah, unapata thawabu nyingi sana ndugu zangu, unapata thawabu nyingi ambazo nani atakayekulipa zile thawabu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutwa nzima siku ile unakuwa chini ya dhima ya Mungu, anawakabidhi malaika, huyo mja wangu, huyo mja wangu amesali salatul fajiri, huyo mja wangu mwanamke amesali salatul fajiri nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, na unapomkera ukamkera mtu aliyesali salatul fajiri, ujue unamkera Mwenyezi Mungu, anaweza akakuombea chochote kikakupata. Salatul fajiri. Hongereni jamani, mnaokaa jirani na msikiti, neema kubwa mno. Wallahi tunawaonea wivu, raha sana sana sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule msikiti ambao mimi naswalia salatul fajr, kuna watu kama watatu wanne, siku nyingine wanakuwa watano. Mwisho mpaka alfajiri ya leo nilikuwa nimeswalia upande ule ambao huwa wanakaa. Pakishakuwa pameswaliwa, imeshaombwa dua, nyiradi zimeletwa, kila mtu anaendelea nyiradi zake. Kuna wale wenye dharura wametoka, wao huwa wanajikunja watatu wanne watano, wanakaa pale wanasomeshana Qur'an. Huwezi kuwa sawa na mtu kama wale. Kwanza wanazungukwa na malaika. Wewe unasemaje status hiyo? Umezungukwa na malaika, wako pale, malaika wamekuzungukeni, status kubwa sana. Halafu malaika kuna wengine wako juu, halafu Mungu anawaambia malaika, mnawaona hao waja wangu? Ina maana mpaka Allah anakutajeni mpo katika hali ya juu sana. Tujenge tabia hii. Hii tabia nilikwenda kuikuta mara ya kwanza nilipokwenda Sudan, kabla haijaingia fitna hizi za kupigana wao kwa wao, kisa maslahi, kila mtu anataka awe kiongozi. Yani tatizo kubwa sana. Neema Sudani ilikuwa na neema, Sudani imeharibika sababu ya siasa, sababu ya siasa. Yani anatokea mwanasiasa ana kichwa ndimu au bichwa ndimu, akili yake chogo chogo, anakuwa na maneno makali, analeta vurugu katika nchi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wanasiasa kama hawa wenye vichwa chogo chogo, Mungu atuepushe nao Tanzania, tubakie na amani. Ndugu zangu, hakuna neema kubwa katika nchi kama amani. Amani. Naona wale akina mama wanatafuta riziki zao pale pale, kuna maandazi, kuna vitumbua, wanalipa kodi ya nyumba wale, wanasomesha watoto wao, sababu ya amani. Neema ya amani Tanzania tunayo. Mtu anaweza akazungumza namna hii akasema Rusaganya sio amepewa chochote. Allah shahidi, sijapewa hata jero, lakini nazungumza ukweli. Kama huyajui ukweli wake haya, rejea Sura Ghafir aya 44. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Qur'ani hiyo, ipo siku mtayakumbuka. Sasa haya ninayazungumza, inawezekana khidma Mahasid watarusha kwenye mitandao, lakini kuna watu huwa wana comment, kaka yetu tunaona tayari inaelekea unakipenda chama tawala. Sio kweli, Ibilisi mwenyewe anajua nazungumza amani. Alafu katika manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa tumefundishwa kuwaombea viongozi wa nchi dua njema. Tumefundishwa kina Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wakina Fadl bin Iyad na wanachuoni wengine, watu wema waliotangulia walikuwa wakiwaombea dua viongozi. Sawa. Sasa unafanya haya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sudani walichokuwa nakifanya ilikuwa baada ya maghrib wanakaa kwenye kona kama hivi, kwenye viti vile, wengine wanakaa chini, wanasoma Qur'an, wanasoma pamoja. Wakimaliza inaletwa chai na kahawa. Kwa hiyo hata wale wengine ambao hatuko kwenye maskani ya Qur'an tunakwenda kwenye chai pale, unapiga chai. Kwa hiyo kuna mtu kaleta chai, amewalisha watu sadaka, lakini bado vile vile amefanya nini? Amefanya nini pale? Bado amezungukwa na malaika. Hamwezi kuwa sawa, hamwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tujenge tabia hiyo, ndugu zangu, tujenge tabia hiyo. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, katika kitabu Da'wat, babu fadlu al-ijtima' ala tilawati al-Quran wa ala dhikri, hadithi ya 2699. Watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna hadithi hapa moja, hebu tuipitie mara moja, uangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama namna anavyotufundisha. Sikilizeni ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tiratan fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Babu ma jaa fil qaumi yajlisuna wa la yadhkuruna Allah, hadithi ya 3380. Mtume anasema ma jalasa qaumun, ikiwa watakaa watu wanawake, wanaume wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, lam yadhkuru Allah fihi, wakakaa pahala hawakumtaja Mwenyezi Mungu, hawakusoma Qur'an, hawakuleta uradi wowote, yani wamekaa tu kwenye kikao. Walam yusallu ala nabiyihim, wala hawakumsalia mtume wao katika kile kikao, illa kana alaihim tiratan, isipokuwa huwa ni hasara kwao. Inshaa fa inshaa adhabahum, Allah akitaka anaweza akawaadhibu kwa kuwapa msukosuko wote au jambo lolote. Wa inshaa ghafara lahum, Allah akitaka anawasamehe. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba vikao